Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuchukua fursa hii kwa kuweza kuwakaribisheni kwa mara nyingine tena katika channel yetu hii ya Dimmo TV, channel ambayo imekuwa kipaumbele sana katika kuwaleteni masomo mbalimbali yanayohusu masuala ya tiba za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kwa kuweza kushiriki katika channel yetu hii, nakusihi sana usisahau kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele ili kuwezesha upatikanaji wa notification itakayokuwa ikikupa taarifa pindi tutakapokuwa tuki-upload video yetu mpya, basi ukapatiwa ujumbe. Na kama vile vile nawe ni mshiriki mzuri, basi usisahau kulike video zetu, kushare pamoja na kucomment. Darasa letu la leo tutatazamia juu ya mmea ambao unaofahamika kwa jina la mlangamia au mtotokanga. Mlangamia ni mmea ambao unaofungua bahati na mafanikio katika maisha ya mwanadamu. Katika dunia ya tiba asili na imani za kiroho, kuna mimea inayojulikana kuwa na nguvu za kipekee za kusafisha na kulinda maisha ya mwanadamu. Moja ya mimea hiyo basi huwezi kusahau mti ambao unafahamika kwa jina la mlangamia. Mlangamia ni mmea wa ajabu unaotumiwa kwa vizazi na vizazi kwa madhumuni ya kuondoa mikosi, kufungua vifungo vya kichawi na kuleta bahati njema katika maisha ya mtu. Mlangamia ni mmea unaosifika kwa uwezo wake wa kipekee kwa kuvunja vikwazo vinavyosababisha mtu kushindwa kufanikisha malengo yake ya kimaisha. Katika tiba za asili, mmea huu hutumika kwa njia mbalimbali kama vile kuoga, kufukiza au kutengeneza hirizi za ulinzi na mafanikio. Watu wengi wanaoamini nguvu za kiroho wanategemea mlangamia ili kuondoa hali ya mikosi mara kwa mara, hufungua milango ya neema na kulinda maisha yao dhidi ya nguvu hasi za kichawi. Katika uchambuzi wa mmea huu, tutachunguza kwa kina jinsi ya mmea wa mlangamia unavyoweza kusaidia mtu katika maeneo matatu muhimu ya maisha. Eneo la kwanza, tutatazamia mmea huu kwa kuondoa mikosi na nuksi zinazozuia mafanikio. Na sehemu ya pili, tutatazamia mmea huu kufungua vifungo vya kichawi vinavyokwamisha maendeleo ya mtu. Na katika kipengele cha mwisho cha tatu, tutautazamia mmea huu kwa kumvutia mtu bahati njema ili aweze kupata mafanikio endelevu katika maisha yake. Kwa kutumia mmea huu kwa njia sahihi, mtu anaweza kusafisha maisha yake na kuanza safari mpya yenye neema na ufanisi katika maendeleo. Kipengele cha kwanza, kwa kuondoa uchawi kwa kutumia kamba za mlangamia. Cha kwanza, chukua kamba za mlangamia kisha uchanganye na dawa ambayo inaitwa kisaka uchawi, na dawa ya tatu utachanganya dawa ambayo inafahamika kwa jina la kivumbasi. Baada ya hapo, changanya dawa zako hizi tatu, kamba za mlangamia, unga kisaka uchawi na kivumbasi, alafu kisha utatumia kujifusha ndani ya siku 7. Kujifusha kwake bimaana hivi vitu utaviweka ndani ya sufuria, utaweka na maji, kisha utachemsha, na baada ya kuchemka basi utapembua nguo zako, alafu ujifunike na shuka. Ikiwa ile hali ya sufuria iliyochemshwa ambayo ina mchanganyiko wa dawa hizi tatu, basi utakuwa umejifunika nayo ndani ya shuka. Hii kitaalamu tunaita nyungu. Kwa nyungu hii utajifusha kwa muda usiopungua ndani ya siku 7, ukitumia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa malengo na makusudio ya kuondoa uchawi katika mwili wako. Hicho ni kipengele cha kwanza kwa kutumia kamba za mlangamia. Kipengele cha pili, tutatazamia namna ya kuweza kuondoa uchawi na majini wenye kuleta vifungo katika miili yetu. Namna ya kuweza kufanya: twanga kamba hizi kama unavyoziona katika hii video. Twanga kamba hizi huku ukichanganya na majani ya mbaazi, ukichanganya na majani ya ntulantula na ukichanganya na majani ya mkunazi. Unatwanga kwa pamoja. Kamba hizi kama unavyoziona katika hii video unazichukua, alafu kisha unachanganya na majani ya mbaazi, unachanganya na majani ya ntulantula au ndulele, unachanganya na majani ya mkunazi, alafu kisha unatwanga kwa pamoja ndani ya kinu. Na baada ya kutwanga vikishalainika, Utachukua mchanganyiko wako huo, utaweka ndani ya sufuria jipya ambalo halijatumika, na baada hapo utaweka na maji ya bahari, kisha utachemsha jikoni ili dawa ipate kuchemka. Na baada ya kuchemka dawa hiyo iopoe na ujifushe nyungu ndani ya siku 7, asubuhi na jioni. Njia hii itaweza kukusaidia kwa kuondoa vizuizi na mikingamo ya kichawi iliyopo katika mwili wako. Kitaalamu tunasema vifungo. Kipengele cha tatu, tutatazamia namna ya kuweza kuondoa mikosi sugu katika miili yetu kwa kutumia mlangamia. Chukua kamba zake za mlangamia kisha uzitwange ili zipate kulainika, na utakapozitwanga zitakuwa zina mithili kama ya utelezi. Alafu kisha weka ndani ya maji. Ukishaweka ndani ya maji, basi utaambatanisha na chumvi ya mawe, na hayo maji yawe ni wastani wa nusu ndoo ya lita 10 au ni nusu ndoo ya lita 20, bimaana yasiwe ni maji mengi yaliyozidia. Baada ya hapo, yale maji utakapokuwa tayari umeshachanganya mchanganyiko wako wa kamba hizi ambazo tayari zimeshatwangwa na zikawekwa humo, kisha ukambatanisha na chumvi, basi utakachokifanya utaenda bafuni na utavua nguo zako, kisha utaanza kufanya utaratibu wa kujisugua kwa kutumia makamba kamba yaliyopo ndani ya maji hayo. Bimaana utachota kwa mkono wako kwa kuingiza katika ndoo iliyo na mchanganyiko wa dawa hii, alafu kisha unachukua kwa mkono, unakuwa unajisugua mwilini kama dodoki. Unajisugua mwilini kama mtu anayechukua dodoki akiwa na kusudi la kuondoa uchafu katika mwili. Na kipindi utakapokuwa ukifanya hili zoezi la kujisugua katika mwili, basi usisahau kufanya manuizi ya kuweza kuondoa mikosi sugu iliyopo katika mwili wako. Unajisugua mwili mzima. Utaratibu huu utaufanya ndani ya siku 11 mfululizo, asubuhi na jioni. Njia hii itakusaidia kwa asilimia kubwa sana dhidi ya kuweza kuondoa mikosi, dhidi ya kuweza kuondoa nuksi, dhidi ya kuweza kuondoa giza chafu lililopo katika mwili wako. Itakutengenezea bahati, uvuto, kupendwa na watu, kuheshimika na watu na kupata mafanikio ya wateja wengi katika biashara yako. Natumai utakuwa umenielewa katika vipengele vikuu vitatu nilivyozungumza kwa kutumia mti wa mlangamia. Kipengele cha kwanza nimezungumzia kwa kuondoa uchawi ndani ya mwili wako, na vile vile kipengele cha pili nikazungumzia namna kuweza kuondoa vifungo vya kichawi vilivyopo katika mwili wako, na kipengele cha tatu nikamalizia kwa kuzungumzia namna ya kuweza kutumia mti huu kwa kuondoa mikosi au nuksi. Natumai utakuwa umenielewa kwa kutumia darasa letu la leo. Kama kutakuwa kuna maswali au maoni, basi unaweza kuacha maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini. Vile vile kama unahitaji visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi waweza ukafika ofisini kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Mawasiliano yangu yapo katika sehemu ya description hapo chini, na katika skrini pia namba zangu za simu zinapita. Aliye kuletea darasa hili ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.